Ambako kamati ya tuzo za wachezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara imeanzisha tuzo mpya ya kocha bora wa mwezi ambayo itakuwa inatolewa kila mwezi kwa lengo la kutambua pia mchango wa kocha husika katika ligi kuu. Tayari kamati ya tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara imeandaa vigezo mbalimbali ambavyo vitatumika kumpata kocha bora wa mwezi, na kwa kuzingatia vigezo hivyo imefanya uteuzi wa kocha bora wa mwezi Agasti pamoja na kocha bora wa mwezi Septemba. Kwa mwezi Agasti, Amri Saidi wa Mbao FC ya Mwanza ameteuliwa kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Hans Pluijm wa timu ya Azam pamoja na Patrick Aussems wa timu ya Simba. Amri Saidi aliongoza timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kutoka sare mmoja, hivyo kuongoza ligi hiyo, wakati Pluijm aliiwezesha timu yake kushinda michezo miwili kama ilivyokuwa kwa Patrick wa Simba, ambako Azam yenyewe ilikuwa ya pili na Simba ikawa ya tatu katika mwezi huo husika, ambako Amri Saidi amefanikiwa kuwa ndio kocha bora kwa mwezi huo wa Agasti. Kwa mwezi Septemba, kamati imemchagua kocha mkuu wa Young Africans Mwinyi Zahera kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar na Bakari Shime wa JKT Tanzania. Zahera aliwezesha Young Africans kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja, ikashika nafasi ya pili katika mwezi huo. Katwila aliingia fainali baada ya kuwezesha Mtibwa Sugar kuweza kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa moja, ikishika nafasi ya tatu. Na Shime aliiwezesha JKT Tanzania kushinda michezo miwili na kutoka sare michezo miwili. Hiyo ni kwa upande wa kocha bora wa mwezi Agasti pamoja na mwezi Septemba.